Naam, mtazamaji wa Chile TV pamoja na Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori na mmoja kati ya vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za huku baharini, mambo ya uvuvi. Katika moja na mbili bwana, kama kijana lazima ujichanganye katika mitikasi hapa na pale. Tuko naye hapa mwenetu, atatuelezea kwamba anaitwa nani na atatupa stori yake ya maisha kwa urefu zaidi, ili nawe pia uweze kujifunza kitu na upate kitu na utaweka maoni yako pia kuhusiana na stori ya maisha ya mshikaji wetu. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana, jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Ali.
Ali.
Naam.
Naam, bwana. Sasa Ali bwana, wewe ni mzawa wa wapi haswa?
Mimi haswa ni mzao wa Bagamoyo, mtaa Mangesani.
Sawa sawa.
Nimesomea Kilomo, shule ya msingi. Shule ya msingi kusema ukweli sikupata elimu zaidi, kwa sababu alikuwa ananipa elimu mimi alikuwa kwanza ni mzee sana, alafu alikuwa hajiwezi kimaisha kifupi. Kwa hiyo ilikuwa inafika stage kwamba mimi niende ni force unavyojua. Si unajua nikesawa nyumbani mwenyewe nijistendie mazingira yangu bila shule na kama hivyo. Kwa hiyo sikuweza kufika mbali yani kiufupi. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kutokana nilijaliwa upeo na akili ndefu pia. Sikuweza kukata tamaa. Babu yangu nikamzika, alifariki mikononi mwangu. Baada ya kumaliza kumzika mzee, sio kama mama sina au baba sina, ila uwezo hafifu sana. Na ukiangalia bado ni mdogo. Kweli bwana, baada ya kumaliza mazishi pale, kumaliza taratibu zote, ilivyonibidi sasa, kuna sehemu moja nilikaa nilifikiria sana, na ndipo nilipoangukia.
Hebu tuanzie hapa kwamba umesema kwamba umelelewa na babu. Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka ukalelewa na babu? Labda wazazi hapo umesema kwamba baba na mama wapo, ilikuwaje sasa ukaenda kulelewa na babu?
Kwa sababu ukiangalia mama yuko mbali sana, alafu ni shamba. Yaani shamba vibaya vibaya. Kwamba hata angekuwepo yeye ndo ananisomesha mimi au ananipa elimu mimi, kwamba bado ingekuwa ni shida na changamoto tu, uwezo usingekuwepo pia.
Wazazi wao wako wapi wanasema mbali?
Wazazi wapo hapa hapa mkoa wa Tanga.
Sasa na wewe kutoka kwa wazazi kuja kwa babu ni ulikuwa na umri gani?
Du, niko mdogo ya Mungu. Mdogo. Siwezi taja, nitaongopa tu.
Sasa na ni babu yeye mwenyewe ndo alikuchukua au wazazi waliamua kwamba uende kwa babu?
Yeye mwenyewe ni babu, sababu alikuwa sio mimi tu mjukuu. Wajukuu tulikuwa kama watatu wanne. Sababu babu yetu alikuwa anapenda sana wajukuu cha kwanza. Alipokuwa kidogo na nguvu nguvu zake, kidogo alikuwa haimpi shida yani. Wajukuu wawili watatu. So kama sisi hapa wanadamu jinsi tunavyoishi, sio kama nyoka au mdudu kwamba kila ninavyozidi kukua nguvu zinazidi kuongezeka. Hapana. Sio wanadamu kila ninavyokuwa nguvu zinazidi kuwa hafifu. Kweli mzee wangu akashindwa. Baada ya kushindwa mimi kwa vile mwanaume nikapiga moyo konde, nikaenda sehemu moja hapo anapeta mchango wa hela, sehemu maarufu sana ya Bagamoyo. Nimeenda pale shughuli za uvuvi hizi. Kweli siku zinaenda, miezi inakatika, miaka inaenda. Hatimaye nimekuja nimejifunza mengi sana katika stori ya maisha kiufupi, ya uvuvi, stori ya maisha. Yani naweza nikasema kama mimi binafsi siwezi kumuongelea mwingine, binafsi kama mimi sikuweza fanya shortcut ya maisha yani, au sikutamani shortcut ya maisha, na ndio maana nikaamua kujiingiza katika masuala kama haya ya uvuvi. Sio bwana, elewa.
Bwana, watu wengi sana wanasemaga kwamba labda hawa vijana wengine huku wanaoingiaga katika makundi mabaya huwaga labda kuna mtu anawashawishi. Wewe ilikuwaje yani mpaka ukaamua kwamba okay, mimi ngoja bwana niende nikajihusishe na issue ya uvuvi? Labda ni kwamba ni kitu ambacho kwenye familia kipo, au labda kuna mtu wa karibu alikushauri bwana, twende tukafanye issue hizi. Ilikuwaje hapo mpaka ukaamua kuingia kwenye uvuvi?
Kiukweli zaidi mimi kwetu masuala ya uvuvi yapo tena mengi na ni mengi, na baada ya kuyaona na inaruhusu, sababu kuna familia zangu zingine mafanikio yametokana na humo humo uvuvi. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe naweza nikasema ndio atakayekupangia. Ukienda hapo utakuwa fungu la kukosa, ukienda pale utakuwa fungu la kupata. Kama hivyo tunahaso baharini, mitihani ni mingi, tena mingi, sio kwa na idadi. Lakini kwa kutokana na tunaishi na jaa, na yeye ndo anayetunusuru, anayetupa riziki.
Na anayetuongoza vile vile huwezi ukamkwepa kwa chochote. Ndio kama hivyo, nenda baharini kama miezi hii, kiufupi mwezi wa sita unajulikana upepo mkali sana. Unajua baridi, tunatoka alfajiri hapa, hujala chochote tumboni. Unajua zile. Alafu unaenda kukesha kwenye mibaridi kule na lazima uzame tu, sababu uvuvi wetu sisi lazima ucheze maji. Pata picha sasa, kila siku ndo kazi yako. Da, tunapitia changamoto nyingi sana. Unaweza kukuta mtu chini anakufa huko daiva. Chukua, namleta juu, tunafuata taratibu. Ndio hivyo, ajali kazini, tutafanyaje? Tuwezi kukimbia kazi yetu eh.
Sawa sawa. Na kwa hiyo shughuli za uvuvi wewe umeanza ukiwa na umri gani?
Da, shughuli za uvuvi alo mimi nimeanza mdogo. Baada ya kuacha shule nikaanza shughuli za uvuvi. Nakumbuka na kama miaka 14 hivi, 15 kitu kama hivyo. Yeah, mdogo.
Na kitu ambacho labda kwenye tokea uanze kuwa mvuvi, bwana, ni kitu gani ambacho labda wewe huwezi kukisahau?
Du, alo mimi naweza nikasema nimepitia changamoto ambaye sitokuja kusahau katika maisha yangu, kwa sababu mimi ni mvuvi. Alafu kazi yangu ya uvuvi inahatarisha. Kwa nini nakwambia inahatarisha? Hivi tunatoka hapa na chombo tunaenda baharini kama hivi, hali shwari. Unafika baharini kule huko maji kina kirefu, mikondo ya meli tunapovua sisi huko. Maji mengi.
Bwana, katika swala la changamoto ningependa kwanza tuanze na changamoto nzuri kwanza. Maana kuna vile vitu vizuri ambavyo unakutana navyo bwana. Kuna sehemu labda ulifanya katika shughuli zako za uvuvi bwana, ukafanikisha jambo fulani. Kuna vitu ambavyo wewe umevifanikisha katika maisha yako ukiwa kama mvuvi ambavyo wewe mwenyewe unajivunia kwamba bwana, da, katika harakati zangu bwana, kuna kitu fulani nimekifanya. Hebu tuelezee hizo kwanza kabla hujafika katika majanga.
Sawa sawa. Bwana, mimi kazi yangu ya uvuvi nashukuru Mungu imenipa mafanikio fulani hivi, sio makubwa lakini ni mafanikio. Maana mafanikio ni mafanikio. Nimetoka kwenye udogo nimekuja kwenye ukubwa mpaka sasa hivi ni baba, naitwa baba na familia. Kazi yangu ya uvuvi. Kwa hiyo ni zawadi kubwa sana kwangu mimi. Kiufupi naweza nikakwambia hivyo. Alafu kingine, umeona bahari, bahari ina neema nyingi sana. Lakini sasa hizo neema huko baharini naweza nikakwambia neemeka, kwa sababu unaweza ukaenda baharini ukavua sana, ukarudi juu sokoni hakuna kazi na usipate chochote. Unaweza ukaenda baharini ukavua kidogo sana, lakini ukarudi juu ukapata hela nyingi tena ndefu bei. Yeah. Kwa hiyo yani zawadi ni nyingi, changamoto ni nyingi tu kama hivyo yani katika kitu bahari. Kazi yetu mtu utakapo stop ndo hapo hapo na mafanikio yako, umepata kiasi ulichokitaka kujiendeleza na biashara nyingine. Fursa mbona ni nyingi tu, ni mipango na mipangilio.
Sawa sawa. Naam. Sasa tukija kwenye upande wa zahama ambazo labda umeshakutana nazo katika shughuli zako za uvuvi, kama ulivyosema pale awali, ulisema kwamba kuna uwaga mnavua mpaka kwenye mikondo ya meli. Bwana, huko changamoto ni zipi?
Kwa changamoto ni kubwa na nyingi. Si unaonaga shaki wale baharini wa? Sio shaki wale ndege, shaki papa yani. Kuna kitu kama papa, michewa mikubwa, michongoi, minyangumi, mipapa. Yaani tunavua sehemu ambazo vinatembea viumbe vikubwa na vikali. Na sio uvuvi wetu hauwezi ukavua mpaka nyote muwe chini wengine. Kama mmeenda 30, 10 muwe chini, 20 muwe juu botini. Sasa niambie sasa, mmeshatia ile nyavu pale. Alafu wale samaki ndo kama vile wanazongazonga pale kutaka kula na wao wapate riziki yao. Inakuwaje? Nashapoteza watu wengi sana, sio kama ni story ama vipi. Kila siku tunazika, mwisho juzi tumetoka kuzika. Vitu kama hivyo yani. Lakini ndio hivyo, ajali kazini. Kuna muda mwingine tunakabiliana ndio hivyo hivyo. Muda mwingine wanatupata, muda mwingine tunawapata. Unaweza ukaenda mkondoni upepo ushatimka kama hivyo. Unatumia injini. Injini ni mashine na mashine kitu cha moto na maji yale bwana. Chwa kimeroga kama unavyojua, fundi juu inakuwaje? Miwimbi miupepo, zaruba, boti inazama. Sababu itakuwa naenda msobe msobe tu. Kwa mnakuta hapo yani da Mwenyezi Mungu tu.
Utaratibu wa kuvua unakuwaje, labda kwa kijana ambaye labda anatazama au mzazi au mzee au kiongozi Ambaye anatazama, hebu wape kidogo wapate kuelewa kwamba mnavyo ratiba zinakuwaga vipi, labda muda gani mnaamka, maandalizi, nini kinaandaliwa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli ya kuvua.
Ah. Bwana, si kwanza uvuvi wetu kuna uvuvi fulani hivi unaitwa ringnet. Ringnet. Maana hadi niwaeleweshe hivyo ndo muelewe. Yaani uvuvi wa mitando hii. Mnachagua design ya samaki mnaotaka kuvua. Ya. Samaki hao hapo bwana, shukeni angalieni. Na samaki kama unavyojua anacheza, kila samaki na mchezo wake. Shuka hapo, samaki fulani bwana. Kwa vile nyavu yetu ni ringnet, tunamzungusha, tunamvua. Na bila kwenda kazini asubuhi lazima muwe na vifaa maalum kama chupa, oxygen gas zile, vitu kama hivyo, miwani, dive mask, vitu vyote lazima, viatu chini, vitu kama hivyo.
Na mpaka viatu, yani issue ya kuogelea inakuwaje na viatu? Labda watu wanaweza wakasema kwamba labda inakuwaje unaogelea na viatu.
Issue ya kuogelea na viatu naweza nikasema kwanza ni inakupa urahisi wewe, alafu cha pili ni usalama wako pia. Kwa sababu unapovivaa vile viatu vinakuwa ni kama miguu ya bata mipana imetanuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapotaka kwenda chini unaenda kwa haraka, unapotaka kurudi juu unarudi kwa haraka. Kingine pia juu ya viatu hivyo hivyo msaada wake isitoshe. Vitu kama hivyo nilivyokusimulia, samaki wakali, kuona kisigino chako chini kwenye maji, nyayo inawaka sana kuliko unavyofikiria wewe. Huo mguu unauona kama hiyo t-shirt nyeupe. Changamoto nyingi bro.
Kwa hiyo kumbe sumu ya samaki wakubwa kwa mvuvi ni unyayo. Unyayo unaonekana sana kwenye maji.
Kwenye maji unyayo unang'aa sana tena sana. Naweza kafika stage samaki akawa mbali na wewe, lakini unyayo wako tu ukajulisha pale kuna kiumbe. Na kama hivyo mtu anataka kujitetea tangu jana juzi anazunguka tu hajapata riziki. Kwa hiyo kitakachokukuta na Mwenyezi Mungu tu mwenyewe akuepushe, ampoteze na wewe upone. Lakini ndo kama hivyo akitaka kumpa riziki yake kama alivyotupa sisi, amtashika.
Tahadhari ambazo huwaga mnazichukua kama mkiwa mnaenda kuvua kwa ajili ya kuepuka samaki wakubwa kama hivyo ulivyosema kwamba kuna papa na samaki wengine, mnachukuaga tahadhari gani?
Tahadhari nyingi. Kwanza, hamwezi wote mkaenda majini, lazima wakae watu target kwa ajili ya kuangalia usalama wenu tu kwanza juu. Sababu kuna hatari za design nyingi. Kuna kujizonga na makamba yale kule majini, tunavua na vitu aina mbalimbali, mawe, mabangili, vitu vizito vingine. Kwa hiyo yani isitoshe hatari ni nyingi kwamba lazima kama hivyo watu usalama wawepo, kazi ya madaiva, chupa zile kwa ajili ya usalama kama hivyo pia chini, hakuna mtu anaweza kufika chini kwenda pima 20, 15 haraka haraka kumuokoa mtu, sio kweli. Ya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo chupa huwaga zinasaidia nini?
Chupa zinasaidia kumpa hewa yule diver.
Chupa zile za mitungi ya gesi.
Ya ni gesi kwa ajili ya kumpa hewa diver na kufanya chochote kile kinachohitajika ndani ya muda huo kwa haraka.
Sawa sawa.
Bila kufeli.
Sawa sawa. Bwana, moja kati ya mikasa ambayo labda ilishai kutokea, labda kama umesema kwamba kuna watu mmewazika, labda kuna safari ambayo ilishai kwenda majini alafu ikatokea mkasa kama huo, hebu tuelezee ilikuwaje?
Da. Halo.
Ushapoteza watu wa karibu wangapi?
Yaani kwanza ndo maana nikasema halo, sababu unanisononesha na unanihuzunisha ukiniambia vitu kama hivyo. Nishapoteza watu wengi na ndugu, familia, jamaa, marafiki mpaka yaani mpaka hivyo unavyoniona naweza nikasema kama nibaki peke yangu, yaani bahari imetumaliza. Ndio jitihada zetu. Huwezi ukakwepa hivyo. Baharini nimepoteza dada mimi. Baharini nilipoona kwa masuala ya kivuko walipozama ndo mpaka leo hii. Baharini nimepoteza mdogo wangu, nimepoteza yaani watu wengi sana ambao marafiki kama hivi wa damu, si unajua unakufa na kuzikana shida na raha, wengi. Na kama hivyo ninavyokuambia juzi tu tumetoka kuzika kwamba ni mtu ambaye yani da hata majonzi yenyewe hajapoa moyoni.
Mlikuwa mnavua pamoja?
Kwa tunakuwa pamoja. Kutana na msiba, shukuru Mungu, Mwenyezi Mungu. Wenyewe wanasema alitendalo Mungu halina makosa.
Bwana, ilikuwaje mpaka Swaiba akapotea majini?
Ndo kama hivyo ninavyokuambia sisi kazi zetu kwamba lazima kuna kitu kinaitwa boya. Lazima ufunge boya.
Boya ni kitu kama kiroba kile kina mawe ndani, vitu kama hivyo, kwa ajili ya kufunga kwenye bangili ile iliyopitishwa kamba ipate uzito kwenda chini haraka. Kwa hiyo kuna wafungaji wake maalum ambao wamejifunza na wanajua. Kwa hiyo ni changamoto pia. Ameenda amejizonga, lakini juu ya kujizonga ndo kama hivyo, Mwenyezi Mungu tu tuseme akitaka kukupoteza mwenyewe. Baada ya kujizonga kuonekana na mtu yoyote, mpaka mtu anakuja kustuka ndani ya dakika 20 25. Mwanadamu gani anaweza kukaa chini ya maji ndani ya dakika 10?
Inawezekana.
Inna lillahi.
Kwa hiyo mlikuwa pamoja safari hiyo
Tunalala pamoja yani. Ninachokula mimi anakula yeye. Ninapokaa mimi anakaa yeye.
na alikuwa na familia.
Yaani huyo maana kukwambia ni rafiki udugu, yaani kwamba yeye ndo alosababisha mpaka mimi pia nina familia. Vitu kama hivyo yani.
Bwana, pole sana.
Hamna shida.
Naelewa. Bwana, kwenye umesema kwamba umepoteza dada. Dada ilikuwaje bwana? Naye pia alikuwa anajihusisha na uvuvi au ilikuwaje situation ya dada?
Hapana, dada ilikuwa kwenye masuala ya kivuko. Unajua Tanganyika. Kwa hiyo tukiungana na wenzetu huko pia ni kwetu kule. Kuvuka jinsi kwenda nyumbani, ndo kama hivyo kivuko upepo. Mwenyezi Mungu kazamisha. Baada ya kuzama walopatikana wachache, wengine ndo kama hivyo, inna lillahi pia.
Sawa sawa. Naam. Na hivi kuna safari mojawapo ambayo labda mlienda ukanusurika labda kwenye balaa kama balaa lolote lile, labda kwa mfano kama hivyo ulivyosema kwamba kuna changamoto ya maboya kama hivyo, kuna changamoto za hawa samaki wakali, ishakukuta wewe labda ukanusurika?
Da, ishanikuta sana. Tena mpaka makovu nayo mwilini. Ishanusurika sana. Hapo unaponiona. Ni dereva kile chombo cha kuendea baharini kule. Kwamba mpaka naingia kwenye hiyo kazi ya udereva, yani kwamba sio kama sijui kazi zingine, hapana. Nimeshazama chupa daiva ile. Lakini ndo kama hivyo. Ajali ni nyingi, unabadilisha kitengo. Ukishaona hapa kushakuwa kugumu sana, unaenda huku. Shika boya, bwana, boya amenizonga. Alama kisu, unaona hii nipitisha kisu hiki. Kama hivyo. Merudi juu, nimelila. Bwana habari gani sasa hivi bwana? Bora nijifunze udereva. Funza udereva nipo juu tu botini ukata.
Uzami. Sasa hivi mwanzoni, kwa mwanzoni ulikuwa diver.
Sana najua naweza kuzama tu. Naweza. Siwezi kuficha.
Sawa sawa. Ilikuwaje kuwaje sasa mpaka ukaona kwamba bwana, hii issue ya diving hii bwana, mimi basi. Hebu tusimulie siku hiyo ilivyokuwa mpaka ukaona ukakutana na zahma ukaona kwamba ah, bwana, hii issue ya diving bwana, basi bora nianze kuwa dereva.
Da. Bwana, hiyo siku ilikuwa hivi. Siku tuliamka asubuhi mapema sana, mshale kama saa 10 alfajiri hivi. Saa 10 alfajiri ndo tunatafuta sehemu sasa hiyo ya mvuo, kwamba ni kipande kidogo mbali kidogo, na ndio maana tukaamka mapema sana ili mradi tuwahi kufika. Kweli bwana. Naenda mpaka ile sehemu, Mwenyezi Mungu kajalia saa 12 kuna pambazuka tu. Sasa tuko pale tumewasili. Kweli bwana. Tumekuta tulichokitaka, samaki tumekuta, tumetia nyavu, tumemaliza. Waliozama wamezama kwenda chini, maana sasa hamwezi mkazama wote mkiwa wengi. Na ukiangalia pia kipindi kile mwenyewe ilikuwa bado yani sio kama ni diver kwamba kusema konki ile kitu kama hivyo, naweza nikasema kama ilikuwa bado ni mwanafunzi fulani. Yeah. Kweli baada ya kuona samaki wanalizisha wengi kama hivyo yani inabidi ongezeke watu, si unajua kwa ajili ya kuzuia, chukua chupa kwenda chini. Lakini ndo kama hivyo, changamoto nyingi naweza nikasema, maana kile kule chini sikufichi, kilinitokea kitu kama kanzu, alafu ni mpya, imetoka dukani, naweza nikakwambia ipo tu, yani inaelea, hii inaelea angani, wewe upo kwenye maji unaiona kanzu ile inaelea angani, yani kama imesimamishwa. Alafu ukiangalia kingine sasa kuna pete chini yake kwenye mchanga. Hayo siku hiyo. Na kazi ya udaiva hutaki hofu chini. Ukistuka tu, si unakopa maji mengi, mapigo ya moyo, mapafu.
Kwa hiyo itakiwa ustuke, changamoto kama hivyo, unaweza uka stroke, paralyze, yani vitu kama hivyo, unaweza ukafa kabisa. Wengi washakufa. Wengi tunawauguza mpaka kesho, mpaka leo unavyoona tunao. Kwa baada ya kuona maajabu kama yale, mimi nani? Nilistuka tu, nilipata hofu kitu kama baada kurudi juu, baada ya kuona hapa tayari nishazidiwa na Mwenyezi Mungu kwa na rehema zake, siku haijafika. Rudi juu hapa na pale, naona kabisa juu hapa, lakini kila nikiitaka siipati. Bahati nzuri kwa kuna mwenzangu karibu hapo, si unajua maana ndo maana boya zile yake.
Watu kubaki juu.
Mtu huyo hapa kuja pale chwa nipandisha botini. Kwanza lazima maji ya baridi kanipa kunywa sana. Kuna machungwa machungwa hivi, matunda lazima mengi. Botini kwetu bahati nzuri kipindi kile, maana sio sasa hivi. Sasa hivi hakuna, sikufichi. Lazima kuwe kuna mapepsi kwa ajili ya kutoa gesi. Pepsi pale pale na nini vitu kama hivyo. Kwa hapo nilikuwa ni kama ni mtu ambaye nilikuwa nimeparalyze, lakini sijaparalyze, lakini kutembea nilikuwa sitembei. Ya, kikaa mwili yote unaniuma, mbavu zinabana, pumzi yenyewe inakata, changamoto bro. Acha masiala kabisa. Mshukuru Mungu. Baada ya kwenda kuzamishwa, maana masharti yake pale pale ulipoumia ndo nikwenda unazamishwa pale pale tena. Yaani kesho asubuhi na ukifika muda kama ule unaenda tena unapewa kinyonyo, unazama na mtu pale pale mpaka hali yako itakapokaa sawa. Unachuliwa na mchanga pale, chuliwa na mchanga funguni labda kama hivyo. Chini huko miguuni suguliwa ndimu sana, unasuguliwa kupewa joto la mwili. Kitu kama hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya miaka kadhaa tu, miwili mitatu, nikaona hii ngoja kwanza. Japokuwa ni hela unapata nyingi, kama hivyo unavyojua kijana bwana tafuta kwa bidii sana. Kaona ngoja ni huku kidogo huku sijatengemaa vizuri. Na hata nikitengemaa lakini nilichokipata nishukuru, niriziki. Tamaa zilimponza fisi bwana.
Nice. Sawa sawa. Unaamini kwamba ulichokiona ni, umesema kwamba umeona kanzu inaelea kwenye maji mule na kuna pete chini kwenye mchanga. Bwana, ulichokiona labda kwa wewe mwenyewe kwanza uliamini ni nini, na watu wazima labda kama uliwapa taarifa, bwana, kuna hiki na hiki na hiki nimekutana nacho, walikwambiaje?
Bwana iko hivi. Mimi mwenyewe hapo unaponiona, yaani sihitaji mganga kichwani kwangu. Na walimu wa kutosha. Yaani nikikwambia maana ya kutosha nathibitisha wapo wa kutosha. Kwamba kuna vitu fulani ambavyo vya usaidivu pia vinakuwa vipo. Maana unaweza kukuta vitu kama hivyo vingine uko mweupe tu, haujui kilikuwa kwa nia gani. Si unajua ndipela iseme wenzetu. Da, nipata changamoto sana bro. Bali changamoto ni nyingi sana sana sana.
Sawa sawa.
Nafika stage watu kama hivi tuko baharini, unaweza kukuta mwenzetu tukapata mauti botini pasipo na kitu cha aina yoyote kumgusa wala kushuka majini. Ajali kama hizo. Baharini majini kuna wadudu wabaya pia. Kwani unavyofikiria hata samaki wengi tunavyovua na samaki wengi wanavulika inakuwaje? Samaki atembei peke yake bro. Samaki atembea na majini. Ukimwona samaki mwingi basi lazima atembee na wadudu. Na ndio maana ukimsikia bwana yeye tajiri aende akatengeneze kazi bwana, boti sasa hivi haivui. Sio kama aende akawavute samaki waje nyavuni. Ile kwa ajili ya kwenda kufanya hivi. Samaki anapokuwa mwingi anatembea na majini, madudu ya. Kwa hiyo ile kitendo cha kwenda wewe kwa mganga, labda naweza nikasema bwana nahitaji dawa nivue sana. Unipomkuta samaki umeshamtia nyavu. Wewe kinachotakiwa ni kuwadhibiti wale wadudu, wasione mlango, wasione pa kupita. Unaweza kumdhibiti mdudu wewe? Yaani hivi kwa hivi kwa macho tu, bwana usipite, ashindwe kupita na neema yake. Kwa lazima utumie njia mbadala. Ndio kama hivyo kwa mganga, mwaga marashi, fanya hivi. Umemtia bwana, yeye anazunguka tumboni tu kwa njia hiyo. Boti fulani imekuwa sana vitu kama hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo hivi vitu ni lazima.
Hivi vitu ni lazima lo bro. Vitu vipo pia, sababu wengine pia wanatumia majini pia. Wanatumia majini bro. Majini wazi wazi. Yaani wazi wazi. Wewe umetia nyavu hapo na wewe ndo mwenye neema, inaonekana kabisa hii neema huyu. Ana kazi. Lakini wewe utia pembeni yako ukakuzidi, Kwa dakika mbili tu nasikia huku kimya, nasikia huku kazi ipo tayari, kashakuumiza watu hapo kama hivyo yani. Zote changamoto hizo naweza nikasema. Ndio.
Kwa hiyo hebu tuelezee kipindi ambacho wewe baada ya wewe kukutwa na ulichokutwa. E bwana, umetuambia hapo kwa ufupi kwamba ilibidi kesho yake ukazamishwe pale pale, yaani utaratibu huo, hebu tuelezee vizuri hiyo tiba ilikuwaje, na wewe pia hali yako ilikuwaje? Ni kwamba ulikuwa kweli kabisa huwezi kutembea, ila tu ukabebwa hivyo hivyo kwenye chombo ukapelekwa tena pale pale? Yaani hebu tuelezee vizuri kidogo watu waweze kuelewa.
Bwana, ile hali kwanza iko hivi, sio kama unapelekwa siku moja tu pale ukazamishwe ndo basi. Ah, wewe usimuona kama hapa labda tuseme siwezi kutembea, nimeumia pale, nimeparalyze yani labda uwezekano wa kupona upo kama ni mzima, lakini pata masharti. Tiba zipo, mbona wenzetu, maana vitu vyote ni wazungu bwana, watu weupe, si unajua kwa lazima mfuate na nyinyi. Naona tiba zipo. Kwa hiyo unapopelekwa asubuhi pale au muda ule ulioumia, kwa chupa unapozama chini, ile ni tiba na kutoa gesi, sio? Unanielewa? Na sio kwa siku moja tu, yaani nafika stage wewe unaenda leo, unapelekwa kesho, unapelekwa kesho kutwa, tondogo anaweza kukupumzisha na kuangalia na hali yako. Kwa hapo mpaka uchanga, yani mpaka utapona, kama ni mwaka mwaka, unaweza kuona kiungo kimoja kimoja, kama kilikuwa kichezi kitacheza, vitu kama hivyo.